Karibuni sana kwa Black Mind Production Media. Hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Na sasa hivi tuko na Spanner Boy na tunataka tumuulize maswali kidogo ambayo itahusiana na politics kidogo na vitu ambazo zimekuwa zikiendelea nchi kutoka watu unapata wanabakana, watu wanauana, watoto wanafanya vitu za ajabu. Kama juzi juzi tumeona watoto wameenda house party na hii kuenda vizuri mpaka ambapo mpaka mtoto aliweza kujimaliza kuhusiana na that house party. Spanner Boy, mi nataka unielezee ni kitu gani tunafaa kufanya kama hapa nchini kwetu Kenya ndio upate visa kama hizi za rape na vitu ambazo zinaendelea haziko hapa nchini yetu.
Unajua kuna kitu inaitwa my dress my choice. Hii kitu imeleta shida sana Kenya, sababu unakuta mtoto mdogo amevaa ka miniskirt, eh? Alafu huyu mtoto baada anakula pesa ya mwanaume, anapewa pesa anakula, anapewa pesa anakula. Sasa saa ile ameambiwa niko na 100,000 kuja kwa nyumba, akishakuja ama anakataa, mwanaume anatafuta anaua yeye. Na hiyo kitu mimi ninaambia especially women, they should wachukue watoto wao na walee mzuri. Aambie mtoto msichana, mwanaume si wa kuchukua pesa yake. Ukichukua pesa yake kuna kitu anataka kutoka kwako.
Kutoka kwako. Manake sasa hivi hapa nchini Kenya tuko kama kitambo. Kitambo ungepata mtoto kwa njia ama ukifanya makosa unapata unapigwa na mtu yoyote kwa njia, lakini siku hizi unapata kama ni wazazi, ukipiga mtoto wake kidogo kama amekosea kwa njia, unapata anakupeleka police station. Na mimi according to me pia nilikuwa nimeona that thing, tunafaa kurudi kwa ile zamani, unapata mtoto kama amefanya makosa anaadhibiwa, but sasa hivi unapata wazazi pia wanajionea watoto wanafanya vituko. Manake hata hao watoto sehemu wenye walikuwa si ilikuwa ni nyumba tu.
Unajua wazazi wa siku hizi wanalea watoto wao vibaya, sababu saa hii mtoto mama mzima anaambia msichana wake avae ka miniskirt aende alete mwanaume apate pesa. Huyo mwana msichana akiuawa, makosa ni ya nani? Makosa ni ya mama, because wewe mwenyewe umefunza msichana wako tabia mbaya.
Manake wasichana wamekuwa ndio wanaumizwa.
Wasichana saa hii ndio wanauawa kwa wingi, na wale wanauawa kwa wingi, na mimi nakwambia ni wasichana wa university, sawa? Na uawi bure, anauawa kwa kukula.
Wanataka utajiri.
Wanataka utajiri wa mapema. Ati wacha niende kwa hii mnajitanga aje hizo manyumba za kulala BNB.
BNB.
Acha niende kwa BNB nitapata 200,000 hapo. Kumbe anapata mtu amemngoja anamrape alafu anamumaliza.
Kumaliza.
Sasa mi nataka ku advise wasichana. Hata mimi niko na wasichana wangapi?
Wawili.
Wawili. But mimi sifanyangi mchezo. Nawalea mzuri. Nisitakangi mtu ati anapita karibu, sababu mimi nataka msichana wangu akuwe na discipline.
We kama mzazi, msichana wako unamruhusingi aingie, tuseme aingie kwa nyumba by saa ngapi? Whether hata kama ni wa miaka 2 ama ni mkubwa, unamruhusu akue kwa nyumba by saa ngapi?
Msichana wangu, kitu ya kwanza, mavazi. Mavazi ya mtoto wangu lazima ikuwe sawa. Mtoto wangu siwezi mkubalia kuvaa ka miniskirt ako pale nje na ni mtoto mdogo. Hapana, anavaa mzuri, mtoto hata watu wakimuona anajiheshimu. Unatengeneza mtu anakuwa wife material. Sio mtu siku hizi nasikia wanajiita broilers. Unajua hawa siku hizi ni mabroiler. Wanajua kuna madawa ya kujiongeza matako, nakuta mtu ni mkonda huku ni mnono matako.
Amejaa.
Sasa we mwanaume unafikiria umepata mwanamke, kumbe umepata bofulo. Hakuna mtu hapo. Sasa mimi naambia wasichana, hata mimi ukikula pesa yangu, mimi Dennis Wanjala kutoka Bungoma,
Lakini hawezi kula manake umeoleka, umeoa.
ukule, hata kama nimeoa, ukule pesa yangu nani, mi siwezi kukuacha, sababu we ukule more than 500,000 alafu unanicheza we unataka nikufanyie nini? Na kunyonga.
Balaa hiyo. So wazazi wanafaa wakuwe careful sana, wakuwe careful, na kama mtoto anataka kwenda out, inafaa pia aweze kuambia mzazi wake mama ama dadi, nataka kuenda.
Mahali anaenda. Akitaka kwenda out, kwanza mzazi inafaa ajue huyu mtoto wangu ana hang out na akina nani, sababu anaweza hang out na waizi, na siku hizi wasichana siku hizi ni majambazi, wanabeba paka bunduki. Unaona? So mzazi inafaa ujue ana hang out na nani, sababu mimi niko na mama, mimi nimelelewa na mama, si ndio? Alinifunza wale watu nilikuwa na hang out nao, alikuwa anawajua. Unaona? Ndio maana siko kwa hiyo group ya wakora na waizi. Najua kulinda nyumba yangu na kulea familia yangu, sababu alinilea kwa mazingira mzuri.
Kuna swali nimekuuliza hapo awali, mtoto wako anafaa kuwe nje mpaka saa ngapi ndio akuwe kwenye nyumba?
Mtoto wangu saa 12 ni mwisho
Saa 12 akuwe ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Lakini sasa hivi umepata watoto wa watu wanakesha usiku na sehemu zenye hazijulikani.
Hii maneno ya party party.
Party party ambazo hizi party haziendangi vizuri.
Unajua, acha nikwambie, mtoto ukishatoka kwa mikono ya mama ni wewe unajilea peke yako. Mama hayuko answerable. Kwa hiyo msichana wa miaka 19 ama miaka 20 ameamua kutoka kwa mama yake, ama amepata kazi, amehama, ametafuta nyumba. Kibaya kikimpata huko, makosa si ya mzazi, ni ujinga yake. Huwezi kula pesa ya mwanaume, mwanaume akuwa.
But kitambo ulikuwa unapata mtu ni msichana ni mkubwa sana bado yuko kwa mama yake, hata ajui out ni nini na hajai toka nje mahali yoyote. But sasa unapata watoto wadogo sana sana wameshajua kutoka nje, club ni wapi, hata wameshajua kupiga kelele huku nje. Ni nini unaona kama wazazi iliendelea mpaka tukafika mahali watoto wakatoka kwa mikono yetu?
Unajua, the moment unachukua mtoto wako to university, university kuna mashida, maneno mingi sana. Unaona? Hii mapati inafanyika sana na watoto wa university masaa kama hii ndio wanatoka. Unaona? Wengi wanaenda mapati, wengi wanaenda hiyo BNB kutafuta sababu anaona lifestyle ya mwenzake, anataka kukua kama yeye, na hapo ndio inaleta shida. Na unajua wewe ukiwa mtoto ukienda shule, angalia mazingira ya mzazi wako ila anaishi. Usibebe shida ya utajiri wa mwenzako unataka kujibandikia, haitawezekana. Vidole hazitoshani. So mimi naweza ambia wazazi, tafadhalini
Hebu songea hapa ndio waambie wazazi pale.
wachunge wazazi, wachunge watoto wao wasichana. Wasichana saa hii imekuwa shida kubwa. Unakuta msichana mdogo anatembea na mzungu wa miaka 90 na ako tu busy, wameshikana mkono, ni sponsor.
Anasema ni sponsor.
Huyo mzungu akimuua, makosa ni ya nani? Sababu huyo mzungu atamuua, achukue ndege aende London, utampata wapi?
Ameshaenda huyo.
Ameshaenda. So wasichana wa kuhang out na watu
Sasa hivi wasichana hata hawajali mtu, hata kama ni mzee kama mzee Kobe bado anaangalia pesa.
hawajali, wanakula paka mafi siku hizi. Wasichana wa siku hizi wanakula paka mafi.
Kuna pande gani hiyo?
Enda kule Kilimani wanakula mafi, ma Nigerian wanakula. Mimi nilibeba Mnigeria mmoja akaniuliza, the lady, wasichana wa hapa Kenya they are so stupid. Aliniibia 100,000 ati akafikiria pesa yangu atakula bure, na Mnigeria ndiye ananiambia na nimembeba kwa pikipiki. Unaona? Kula pesa yangu bure. Mimi nilipiga simu nyumbani kule Nigeria, wakatuma juju, mtoto wenyewe kalas akakufa.
Wakatuma juju.
Sasa makosa ni ya nani? Mama yako ndiye alikutuma uende uibie Mnigeria?
Balaa hiyo. Balaa na tamaa na kutovumilia.
Tamaa. Na sisi kama wanaume wa hii nchi tunajua ratio ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Serikali tualau na watengeneze mswada na serikali itenge pesa kuwa ukioa bibi watano, bajeti ya serikali unalishwa na serikali ili watoto wetu wasiuawe.
Unalishwa na serikali.
Unaona?
Manake hapa nchini Kenya ukioa bibi moja si kama kitambo bado, ukioa wawili inakuwa tena ni balaa, ni kama umebomoa.
Bala. Sasa
Lakini wazee kitambo walikuwa wanaenda na bibi hata 9 na 20.
walikuwa na mali. Sasa sisi tunataka next government ikitengenezwa Watenge pesa, kiwango ya pesa. Mwanaume anaoa bibi tano tano tano, budget inakuja kwa
Hapo na kusupport Spanner Boy.
budget inakuja kwake. Ndio watoto wetu tuwa rescue wasiuawe na maforeigners, sababu wenye wanaua watoto wetu wengi they are foreigners.
Ni foreigners, kweli.
They are not Kenyans. So tunataka kurescue watoto wetu wasichana, alafu serikali ingilie kati, ipe wanaume pesa ya kutosha.
Na ni nani huo unaweza ona hapa nchini Kenya kama kwa government anaweza protect hawa watoto na vifo zisikuwe zinapatikana za watoto wadogo hapa nchini Kenya? Ni nani unaona anaweza ongelesha wazazi, awakalishe chini, awaambie wazazi, watoto wetu wanafaa waangaliwe hivi na hivi, mtoto anafaa angaliwe hivi mpaka turudi kwa njia ambayo ni sahihi?
Unajua kwa saa hii tunataka kwanza tuweke vichwa yetu pamoja, Matiang'i, George Natembeya, Riggy G, Kalonzo Musyoka, alafu tutaleta mtu mmoja mwenye ata protect watoto wetu wasichana. Na pia tutapeleka mswada ya budget ya wanaume tukioa bibi watano watano ili watoto wetu wasiuawe.
Asante sana Spanner Boy. Next time tutaweza kukuja, manake sio wasichana, kuna story bado ya vijana, boy child pia unapata kuna wanaumizwa sana. Kwanza hii mswada imekuja, unapata mwanaume anaweza beba mwanaume mwenzake, lakini that story tutapiga baadaye. Kwa sasa hivi nilikuwa nataka tuongeleshe wazazi wetu pale nyumbani waweze kuchunga watoto wao, mtoto asiweze kutoka bila kujua kwenye anaenda, anatembea na nani, manake watu huku nje wamekuwa wabaya sana. So kama we ni mzazi uko pale nyumbani, tunakusihi sana ukuwa unajua msichana yako anaenda wapi, na pia unamuongelesha kitu ambayo hajafanyia kazi asiweze kuchukua. Naitwa Presenter Nila na nimekuwa na Spanner Boy wanatembea hapa, na tunawashukuru sana kwa kuzidi kusupport, na muangalie watoto wetu sana sana.